Namna Tusker FC walitawazwa mabingwa wa ligi kuu nchini baaada ya kuilaza Posta Rangers magoli 2-0 katika mchuano wa ligi kuu ulioandaliwa leo katika uwanja wa Ruaraka, Nairobi. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Tusker ilitwaa taji hiyo baaada ya kuwapiku kwa ubora wa mabao wakinzani wao wa karibu Kakamega Homeboyz waliopata ushindi wa bwerere baaada ya Kariobangi Sharks kutofika uwanjani. Shaffan Siwa Oyugi na Jackson Macharia walifunga bao moja kila mmoja na kuwapa ushindi Tusker ambao sasa wametoa taji yao ya 13 ya ligi kuu. Kufuatia ushindi huo, Tusker ilituzwa shilingi ama jumla ya shilingi milioni 2. Na wakati huo huo, kocha mkuu wa klabu hiyo Robert Matano alidokeza kuwa huenda akaihama timu hiyo kutokana na hujuma kutoka kwa afisa mmoja wa klabu hiyo ambaye hakumtaja. Timu za Mathare United na Vihiga Bullets ziliteremshwa daraja baaada ya kumaliza katika nafasi za 18 na 17 mtawalia.
We managed to score 2 goals. We managed to play well as a team. As I congratulate my players. I'm happy for them because that effort and commitment and the support, they're willing to achieve what we want, how we started. We started badly, and I'm taking this match, this game, this trophy, this win as a fixed mixed reaction on my side, because one, it was pity, bitter, lack of respect on my people, some of them, and also if it was not my players, I could not be in this team, because I've done it. And if you can work and no appreciation in any way, you better live and stay alone.
Coach, who do you think is not appreciating you? Is it
He knows himself. He knows where he is.
the office?
He knows. He knows. He knows. He knows where he is. He knows where he is. And I'm trying to advise him, no matter which coach will come here, he needs support, he needs support, he needs respect.
So you're leaving Tusker?
I'm a respected coach. I believe in myself. I'm a worker. I'm loyal. Yeah? But nobody should not take me for granted.
So you're resigning, coach, or what's happening?
I know what to do, but I've told you that.